Hello good people, karibu kabisa kwenye session ya leo. Kwenye session hii ninataka kushare na wewe mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza najibu swali kwa nini wewe umekwama, na jambo la pili nataka nikufundishe kanuni tatu ambazo ukizitumia zitaanza kukupa matokeo makubwa sasa hivi. Kanuni hizi tatu ni kanuni za kuaminika, hazijawahi kufeli and I'm very sure ukizitumia wewe zitakupa matokeo makubwa ndani ya miezi 6 tu. So, naomba nianze na swali la kwanza. Kwa nini wewe umekwama? Kwanza tuanze na kukwama ni nini? Ninaposema kukwama namaanisha makundi mawili ya watu. Either wewe ni mtu ambaye umekosa kitu cha kufanya na maisha yako. Either hauna kazi ama hujaajiriwa, au labda ulikuwa unafanya biashara na biashara imefeli, au labda ulikuwa unafanya kazi na kazi yako hauna uhakika kwamba ndio kitu ambacho kitakupa matokeo makubwa na kitu ambacho kitakupa utajiri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hauna uhakika na kitu ambacho unakifanya au umekosa kitu cha kufanya. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kila mtu ambaye ana kitu fulani cha kufanya lakini hana uhakika na matokeo makubwa, hajawahi kupata matokeo makubwa na anaona kila anapopiga hesabu kuna uwezekano akachelewa kwa muda mrefu kupata matokeo makubwa kwenye kitu ambacho anakifanya. Sasa naomba nikufichulie siri moja. Kwa nini wewe umekwama? Kwa nini hauna kitu cha kufanya? Na kwa nini matokeo ambayo unayatafuta una shauku nayo sana kwa kipindi kirefu kwenye maisha yako yamechelewa kupatikana? Sababu ni moja tu, kwa sababu hauna hasira, kwa sababu ndani yako hakuna moto ambao unawaka, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekubaliana kuzoeana na hali ambayo inakuumiza, umekubaliana kuwa rafiki na kitu ambacho kinautesa moyo wako, unatamani kutoka, lakini hapo ambapo unatamani kutoka bado unaelewana nako. Binafsi sikuwahi kujua kama hasira ni moja kati ya motivation kubwa inayoleta mafanikio na ina ufanisi wa kiwango cha juu kabla sijafanya hili zoezi. Siku moja nilikaa nikaamua ni kama kutengeneza historia fupi ya maisha yangu na kurekodi moment zote ambazo zimewahi kuumiza moyo wangu wa kiwango cha juu sana. Jambo la kwanza ambalo nilikumbuka kwa haraka haraka ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nazungumza na mama yangu kwa simu, akawa ananielezea nini kilitokea kwake baada ya yeye kuniazima shilingi 100,000. Kipindi fulani mama aliniazima 100,000 ili niweze kufanya mambo yangu fulani, na akaniambia kwa sababu alikuwa ameniazima ile pesa, alikosa kabisa pesa ya kufanyia kazi za shamba na alilazimika kufanya kazi za shamba kwa zaidi ya wiki moja, na matokeo yake akaumwa. Kwa hiyo shilingi 100,000 tu ilisababisha mama yangu aweze kuumwa. Tokea siku ile nilipoliandika lile jambo, ndani yangu ikaanza kuchemka hasira, nikaanza kuazimia kwamba haitatokea tena mimi nikakosa pesa. Jambo la pili ambalo limewahi kuusononesha moyo wangu kabisa ni kipindi fulani nilikuwa kwenye mahusiano na binti mmoja mzuri sana, lakini nililazimika kuvunja haya mahusiano kwa sababu sikuwa na uwezo wa kifedha wa kuweza kumudu gharama za mahusiano. Yeye hakuwa ananiomba hela, lakini tu kikawaida kwenye mahusiano kuna ile mtoke out, mfanye hiki na kile. Sikuwa na uwezo wa kumudu hayo mambo, na kwa sababu ya aibu ya kiume nilazimika kukatisha haya mahusiano. Sikuwa nataka hiyo aibu, sikuwa nataka kumkwaza yeye, na nikaona the best way ni kukimbia kwenye yale mahusiano. Jambo la tatu ambalo limewahi kuniumiza kabisa moyo wangu, nililazimika kuvaa suruali moja miezi 4 kwa sababu sikuwa na pesa ya kununua nguo nyingine. Kila shilingi 100 niliyokuwa naipata nilikuwa nahitaji kwa ajili ya kununua chakula na kutumia kwa ajili ya nauli. Na jambo la mwisho kabisa ambalo liliumiza sana moyo wangu, nilifukuzwa sehemu niliyokuwa naishi, nikaambiwa ondoka, sisi hatuwezi kukulea. Tofauti na watu wengine wanapokuwa kwenye moment kama hizi, watu wengi huwa wanaamua kuchukia zile hali zinazotokea. Watu wengi huwa wanajaribu kuchukia wale watu ambao kwa namna moja au nyingine wamesababisha wao kupata maumivu. Lakini the best way ya kufanya kwenye mazingira kama haya sio kumchukia mtu, sio kuchukia ile hali, ila ni kuresolve ndani ya moyo wako kwamba kwa sababu hii na hii, kwa sababu ya jambo hili na hili lililotokea kwenye maisha yako, amua kutofeli, amua kutokuwa maskini. Na mimi tokea siku ile niliazimia ndani ya moyo wangu kwamba Nitahitaji miezi 6 tu kubadilisha hali ya kipato mfukoni mwangu. Nitahitaji miaka 5 kuwa tajiri. Nitahitaji maisha yangu yote kuwa mtu ambaye ana mafanikio makubwa bila upungufu wa fedha wala kuhangaika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nilikusudia na niliamua, nikaruhusu hasira ndani ya moyo wangu ipate kitu fulani cha kufanya. So sababu ambayo mimi nakwambia nina uhakika inakufanya wewe ukose matokeo makubwa kwenye maisha yako, inakufanya wewe ukose kazi ya kufanya, inakufanya wewe uendelee kuamini pengine ni mtaji ndio ambao unakunyima wewe fursa ya kufanya biashara, inakufanya wewe uendelee kuamini pengine ni ukosefu wa connection ndio maana umekosa kujiajiri, pengine ni baba yako mdogo kuto kukupa pesa aliyokuahidi ya mtaji ndio maana haujaanza biashara. Sababu pekee ambayo inakukwamisha ni kukosa hasira. Kama ndani ya moyo wako kutakuwa kuna moto unaowaka, kutakuwa kuna nguvu inayochemka, I guarantee you, you just need 6 months kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako. So baada ya kukwambia kitu kimoja ambacho kinakukwamisha kwenye kila kitu kwenye maisha yako, naomba nikufundishe kanuni tatu. Kanuni tatu ambazo zimejithibitisha zenyewe kwa miaka yote kwamba zina uwezo wa kumpa matokeo mtu yoyote ambaye anazitumia. Na jambo moja la kipekee kuhusu kanuni, naomba nikuambie kabla sijakuambia hizi kanuni, ni kwamba uzuri unapokuwa unatumia kanuni kutafuta matokeo yako, wewe hauhitaji kumjua aliyezitengeneza hizo kanuni ili zikupe matokeo. Kanuni ni uhakika wa matokeo. Unapofanya kile ambacho kanuni imekuambia ufanye, itakupa kile ambacho imeahidi utakipata. Jambo la pili ambalo hauhitaji kwenye kanuni, hauhitaji kuiamini hata hiyo kanuni yenyewe ili iweze kukupa matokeo. Ukifanya ambacho umesema ufanye, itakupa ambacho imeahidi utakipata. Kanuni namba moja ambayo unatakiwa kuizingatia sana ni uzalishaji. Naomba nikuulize wewe mwenyewe, kampuni zote ambazo zimefanikiwa, watu wote ambao wana matokeo makubwa kwenye maisha yao, ni nani ambaye umewahi kumuona afanye uzalishaji? Ni nani ambaye umewahi kumuona ameishia kuwa na idea, ameishia kuwa na kipaji, ameishia kuwa na wazo tu la product fulani bila kufanya uzalishaji? Ni nani ambaye anapata matokeo bila kugeuza idea yake kuwa kitu fulani? Chukulia mfano kampuni kama Coca-Cola, wangebaki na ile formula ambao walikuwa wameigundua kwamba inaweza ikaleta kinywaji, mpaka leo hii wangekuwa wameifungia. Nani angewalipa pesa? Nani angewafahamu kwa ukubwa ambao wamefahamika? Wasanii wanaoimba nyimbo za mziki, hakuna msanii ambaye anapewa pesa kwa sababu ana kipaji cha kuimba. Waandishi wa vitabu, hakuna mwandishi ambaye anatengeneza pesa kwa sababu ana kipaji cha kuandika. Sisi wazungumzaji na watu ambao tunafanya mambo ya coaching, public speaking, hakuna ambaye amewahi kuniletea pesa kwa sababu nina ujasiri wa kuzungumza. Kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa pesa ni wewe kuchukua uwezo ulionao kuugeuza, either uwe bidhaa au uwe huduma, uupe kitu fulani cha kufanya, either uanzishe kampuni, uanzishe organization, uanzishe charity au uanzishe movement fulani. Ninachokuhakikishia ni kwamba kama utaendelea kulala kwenye makochi nyumbani kwenu, kama utaendelea kushinda na simu yako unachati mchana kutwa, kama utaendelea kusema kwamba unatamani kufanya na unaishia kushindwa kufanya kwa sababu hauna mtaji, utaendelea kubaki hivyo siku zote. Kanuni namba moja ambayo unatakiwa kuiheshimu ni uzalishaji. Ukizalisha kitu fulani na uwezo wako, lazima utalipwa pesa, kwa sababu watu hawawezi kukulipa pesa kwa sababu una uwezo. Watu watakupa pesa kwa sababu umetumia uwezo ulionao. Kanuni namba mbili ambayo unatakiwa kuizingatia ili kupata matokeo makubwa ni kuuza unachokizalisha. Jambo moja la ajabu kwa watu wengi ambao wanafanikiwa kufanya uzalishaji, watu wengi huwa wanabakia kwenye hofu kwamba pengine watu hawahitaji kitu ambacho nimekizalisha, au pengine sokoni wapo wazalishaji wengi ambao wametosha, hawawezi tena watu wakahitaji hiki ambacho ninakizalisha. Pengine labda wateja hawana pesa. Ni nani alikwambia mambo ni kweli? Peleka kitu ambacho unakizalisha sokoni. Na mara zote unaposema uzalishaji, simaanishi kwamba lazima wewe utengeneze kitu kipya. Unaweza ukanunua vitu ambavyo wamezalisha watu wengine ukawauzia watu. Unaweza ukanunua majinsi kwa bei ya jumla ukawapelekea watu ambao wanahitaji. Unaweza ukanunua vifaa vya simu na mawasiliano ukawapelekea watu wanaohitaji.
Lakini hakikisha unauza bidhaa ulionao au ujuzi ulionao mkononi mwako. Sio kweli kwamba sokoni wamejaa wauzaji. Sio kweli kwamba wateja hawahitaji kitu. Ni wewe ndiye ambaye umekuwa na hofu na umekubali uongo kwamba watu hawawezi kununua uwe kweli kwenye maisha yako. I guarantee you, kama ukichukua bidhaa yako, kama ukichukua huduma yako na kuipeleka sokoni, leo unaweza ukashindwa kuuza, lakini kesho utakapoingia sokoni hautaanzia pale ambapo umeishia leo. Kesho utaanzia pale ambapo umeishia jana. Utaanzia pale kwenye experience, utaanzia pale ambapo ulijua nikiongea hivi na mteja hawezi kununua, nikiongea na mteja huyu sio mteja sahihi kwangu. Kwa hiyo kesho utaanzia kwenye experience. Kwa hiyo by any means hauwezi kupoteza. Hakikisha bidhaa uliyozalisha unaipeleka sokoni. Hakikisha ujuzi uliokuwa nao unaupeleka sokoni. Hakikisha kipaji ulichonacho unakipeleka sokoni. Hauwezi ukaletewa pesa ukiwa umebaki na kitu kikubwa nyumbani kwenu. Peleka bidhaa, peleka huduma ulionayo sokoni. Kitu cha tatu na cha mwisho, kanuni namba 3 ni kukusudia kufanikiwa. My friend, naomba unisikilize kwa makini. Mafanikio hayatakuja kwako kwa sababu unayahitaji. Mafanikio yatakuja kwako kwa sababu umeamua, una hasira na umekusudia kwamba ni lazima ufanikiwe kwenye maisha yako. Labda tu nikusaidie, nikwambie maadui watatu ambao wanashambulia maisha yako mchana na usiku. Adui namba 1 ni ujinga kichwani mwako na hofu yote ambayo uko nayo kwenye moyo wako. Kama una hofu ndani yako, kama wewe kuna vitu ambavyo hauvijui, I guarantee you, huyo ni adui wa kwanza ambaye anapambana mchana usiku na mafanikio yako. Ukiwa haujui vitu fulani, ukiwa na hofu fulani, hiyo hofu ni kama imekusudia ndani yako, inasema hautafanikiwa kwa namna yoyote ile. Adui namba 2 ambaye anapambana na maisha yako ni mifumo yote ya dunia. I tell you my friend, mifumo ya kidunia sio rafiki kwako. Unaweza ukafikiria mitandao ya kijamii ni fursa kwa watu wengi, lakini ukweli ni kwamba kwa watu wengine ndiyo chanzo cha wao kufeli. Kuna mwanafunzi sasa hivi amepoteza kabisa muda wake wa kusoma kwa sababu tu kuna stori za mitandaoni. Kuna mtu fulani sehemu fulani hawezi akakaa nusu saa bila bando, anapoteza pesa, anapoteza muda kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kila fursa inayokuja, kila mfumo ambao unatengenezwa duniani, moja unakuja na fursa, lakini namba 2 unakuja na matatizo, na siku zote matatizo huwa yanakuwa makubwa kuliko fursa. Kwa hiyo mifumo yote ya dunia iko kinyume na wewe. Kama hautakuwa mtu ambaye umekusudia, kama hautakuwa mtu ambaye una shabaha, unalenga sehemu fulani, I guarantee you hautafika sehemu fulani. Na adui wa mwisho ni shetani na wajomba zake wote, wachawi, watu wote ambao wanakuloga maisha yako, wote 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 wamekusudia wewe usifanikiwe. Sasa fikiria, una wachawi, una shetani, una mifumo na ndani yako kuna hofu, unatoboa, unakwenda wapi? Okay, baada ya kusikia hayo mambo, naamini kwa namna moja au nyingine ndani yako moto utakuwa umeamka, ndani yako kutakuwa kuna hali fulani imeanza kuchemka.